Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kitabu cha Ufunuo sura ya 2 hadi ya 3 kuhusu ujumbe wa Yesu kwa makanisa 7 duniani. Ujumbe wa Yesu kwa kanisa la 7 la Laodikia. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 hadi 22 nasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya vitu. Nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Nini fundisho hapa tunaposoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 hadi 22 kuhusu ujumbe wa Yesu katika kanisa la 7 na ndo la mwisho katika ulimwengu wa roho, ambayo Yesu Kristo aliyagrupu makanisa katika ulimwengu wa roho ili kuyabaini na tabia zake na kuyapa onyo ili yapate toba, ili siku parapanda itakapopigwa yapate kuokoka. Cha kwanza kabisa tunajifunza, tunakutana na sifa za kanisa hili la 7 la Laodikia. Sifa ya kwanza ya kanisa hili, linachanganya nuru na giza, yaani halijali kuchambua wema na ubaya. Ushoga sawa, ibada za sanamu sawa, mchungaji kuzini na muumini sawa, wanakwaya kuziniana sawa, muumini kujenga baa sawa, muumini kuwa bamedi sawa na kadhalika. Yaani mabaya linayatumia na mazuri pia lenyewe halijali. Hili ndiyo kanisa la 7 la Laodikia. Sifa ya pili ni tajiri kimwili na kiroho, lakini kwa kidunia, lakini ni maskini wa mwisho mbele za Mungu. Linaalikwa kununua dhahabu safi ya neno lake Yesu Kristo ili liwe tajiri kimwili na kiroho kimbingu. Hili kanisa linaalikwa litumie maneno ya Yesu Kristo. Sifa ya tatu katika kanisa hili, Linakusanya watu wasiomjua Mungu, wapagani na wanaomjua Mungu. Yaani wamo kanisani kutimiza wajibu, leo kanisani, kesho kwa mganga wa kienyeji. Mchepuko, uchawi na uongo kwao ni kawaida na bado ni waumini. Lipo kwenye kundi hili. Linaonywa kutubu upesi na kumkaribisha Yesu katika maisha, atawale mioyo, kwani linapendwa sana. Maana wote awapendao Mungu huwakemea na kuwarudi, na hili kanisa linakemewa leo kupitia kinywa hiki. Na alianza siku nyingi sana Yesu Kristo, leo anakumbusha tena kwa mara nyingine, ili pale parapanda itakapopigwa likutwe liko safi. Linaambiwa yeye ashindaye katika kanisa hili ataketi na kutawala pamoja na Yesu katika kiti chake cha enzi. Hivyo mtu yeyote aliye na sifa na roho ya mfano wa kanisa hili la saba Laodikia anaalikwa kutubu ili apate kuketi na kutawala pamoja na Yesu katika kiti chake cha enzi cha ufalme. Amina. Asanteni sana. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate kutii agano lako na kubadilika kuwa wema daima. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.